MARYAM KITOSI.
Taratibu naendesha taratibu basi.
Taratibu, tulieni, relax. Twende. Auanguke hapo. Moja, mbili. Yes. Hii ni timu jirani ya Crown FM.
Aha.
Leo anazaliwa MARYAM KITOSI.
Ah, birthday yake?
Lakini shuka hapo moja. Leo ni birthday yake, kwa hiyo kama mtangazaji ghali nikasema kwa sababu MARYAM ndio mtangazaji wa kike anayelipwa hela nyingi Afrika Mashariki, basi nikasema mimi
Ah, okay. Oh. Usiwe mbele zaidi basi kanae hivyo, si mbele sana.
huyu ni mtangazaji ghali anayelipwa pesa nyingi kwa upande wa wanawake.
Okay.
Kwa hiyo mimi leo nimesema na mimi nimuonyeshe upendo kwa watu. Timu jirani wanakupenda. Je, wanakupendaje?
Uh-huh.
Leo tutajua kama kweli timu jirani inampenda MARYAM KITOSI au la. Hii ni Crown FM na hiki ni kipindi.
Mbona timu huko peke yako?
Timu wengine wamechelewa, kwaona hatuwezi kufanya lolote.
Tulia, tulia.
Hatuwezi. Njoo wewe, njoo bado, tulia.
Njoo.
Tulia, relax. Relax. Relax.
Taratibu.
Relax. Taratibu, relax. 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 Relax.
Abu njoo huku. Njoo. Hapo. Janae basi pale. Wewe uwe karibu pale.
Hii ni gari yako MARYAM. Tunaona unapenda luxury. Sema MARYAM, gari MARYAM, zawadi. Hili ni timu jirani. Upendo wao wakasema hapana, na mimi nikasema nikuletee gari kama zawadi. Jembe lako unaupiga mwingi. Viuno mnaviona hivyo? Leta keki. Leta keki, keki. Happy birthday MARYAM KITOSI.
Yaku, okay. Ngoja. Piga kwenye dirisha hapo.
I love the co-host.
Wafanyakazi wa Crown tuje hapa tukate keki pamoja. Wafanyakazi wa Crown wote nawaomba hapa, wote wa Crown. Dada, naomba kisu. Wafanyakazi wa Crown wote wa Crown njoni hapa.
Happy birthday.
Jamani, team Crown, team Crown, team Crown.
Roja mic basi.
Njoni wote watangazaji wa Crown, wafanyakazi wa Crown njoni. Crown ndio kinakuja, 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 kuja. Simameni hapa, simameni hapa. Mmiliki wa gari kwa wapi? Huyu hapa. Nikamwagiza gari. Huyu ni mfanyabiashara anauza magari. Nikasema kwa namna unavyonipambania ninapokuwa nimesafiri, unahakikisha kuwa na ripoti na ofisi haina tofauti, haioni tofauti, unavyopambana na mimi niende hewani. Nikasema basi mimi nilipe fadhila kwa sababu nimejua unapenda gari aina ya Ractis. Inaitwa Ractis au Ractis?
Ractis.
Ractis bana, mambo magari ya bei rahisi mimi sijazoea. Nimejua unapenda Ractis, kwa hiyo nimeona gari yako vioo vipandi, gari haina AC. Kwa mimi nikasema shilingi milioni 18 kitu gani?
Mariam, Mariam, ungesogea hapa. Simama hapo. Simama kwa MWIJAKU pembeni. MWIJAKU, mkae angalieni huku kamera basi.
Yes. Yes. Kwa hiyo
Kwa pale, simama kwa pale pembeni pale. Eh, hapo.
mimi nikasema milioni 18 kitu gani? Hiyo gari ni mali yako na huyu ni mfanyabiashara. Nilimtoka ulivyoniambia unaelekea kuzaliwa, nikamuomba nitafutie gari ya bei rahisi kwa sababu uwezo wangu sio mkubwa. Nikamuomba nijalie nitafutie gari ya bei rahisi moja niweze kumzawadia co-host wa kipindi cha Jirani. Unafanya vizuri, mtangazaji mwenye discipline, hujawahi kuwa na skendo, mtangazaji ambaye unalipwa hela nyingi, lakini umekaa kwenye tasnia yako pasi na kuwa na skendo yoyote. I'm so proud of you. Nikiwa kama memba mwanafamilia wa Crown, lakini nikiwa kama memba ambaye na ni brand manager wa kipindi cha Jirani, nafurahishwa na utekelezaji unavyowajibika. Huyu ndio mtangazaji ambaye hajawahi kukosa kwenye kipindi hata siku moja toka tumezindua kipindi. Kwa mimi zawadi yangu nimesema nikununulie gari Ractis, hii ni mali yako, na huyu hapa mfanyabiashara, toa ushuhuda namna gani nilikutafuta mpaka nimekupata.
Kwa majina naitwa Hassan Asmani Shekibuli, natokea ASN Motors. Kwanza kabisa tunamshukuru mteja wetu Bwana Barton Mwemba. Mara ya kwanza alikuja aliweza kudeposit 10 million, akaenda akajitafuta, akarudi tena akadeposit 8 million, akatimiza manunuzi ya gari kwa shilingi milioni 18 za Kitanzania. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, kitu tunachoweza kusema agizisheni magari na ASN Motors. Asante Barton.
Umejipa tangazo hapo mafuta nani discount hujanipa. MARYAM KITOSI, I love you so much. Nakupenda jembe langu. Hii team Crown, wafanyakazi wa Crown wanakupenda. Na ndio maana naomba kisu nikate keki yuko wapi?
MWIJAKU azungumze kidogo before keki basi.
Yes. Yes, Mariam, una lolote la kuongea?
Yaani kuna ile siku unapewa mic, mimi nimeshazoea kukaa studio pale, naongea na Watanzania ambao siwaoni, lakini maneno yanakuwa hayaishi. Yaani huwezi kukuta gap hewani, lakini leo kiukweli kabisa kwa hii surprise MWIJAKU aliniambia nitakufanyia kitu kikubwa na tofauti. Huyu ni mshikaji wangu sana, lakini waga simuamini. Kwa hata alivyoniambia nikachukulia poa. Na leo alikuwa ananisisitiza, wahi kufika kazini Mariam, wahi kufika tufanye kipindi. Kwa nikaa najua MWIJAKU ananisumbua. Kiukweli kabisa. Ukisikia surprise, unajua unaweza ukaambiwa surprise, alafu usikutane na surprise. Hii ni surprise. Umenifanyia kitu kikubwa ambacho sijawahi kufanyiwa, kiukweli kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine hii inatufundisha kuishi na watu vizuri, wafanyakazi wenzetu vizuri, kwa sababu huwezi jua leo na kesho nani atakusaidia. Sio kwenye shida tu, kwenye nyakati nzuri kama hizi mtu anakupa furaha ambayo ulikuwa unatamani kuipata. Kwa hiyo MWIJAKU, asante sana, nakupenda sana na unajua
Kabisa. Najua mficha siri zangu za ofisi.
ehe.
Unajua jamani, mnajua ofisini kuna zile dakika 15 unatoroka, nusu saa unatoroka. Kwa hiyo watu wanajua upo studio, upo hewani, kumbe unamwaga Mariam, bwana Mariam, mimi naondoka zangu sasa hivi.
Yes.
Na kimeo naenda kupiga. Lakini wakiuliza kwa utasikia kaenda washroom mara moja. Mimi na appreciate sana namna unavyofanya kazi. Umekuwa ukinishauri, ukiniambia mambo mazuri, unaniambia DC atafanya hii fanya, hii usifanye. Yaani umekuwa ni mtu ambaye ni mshikaji na ni jembe. I'm so proud.
Japo usikilizi mbishi sana wewe.
Kabisa, ni kawaida. Jamani, hawa ni wafanyakazi wenzie. Umi mna lolote sasa karibu. Una lolote juu ya kuongea kabla hajaanza kukata keki na kula juu ya MARYAM KITOSI?